Mtazamaji, takriban wafanyikazi watano wa Royal Media Services wako hospitalini kwa sasa kutokana na ugonjwa wa sumu kwenye chakula. Kampuni inasemekana kuwa imepata kandarasi ya kampuni ya upishi kupeleka chakula kwa wafanyikazi wanaofanya kazi wakati wa msimu wa likizo ya Krismasi. Kwa bahati mbaya, mmoja wa wafanyikazi waliodaiwa kula chakula hicho kenye sumu alipatikana amekufa kumradhi nyumbani kwake siku ya Jumanne. Wafanyikazi kadhaa katika Royal Media Services wamelazwa wakiwa katika hali mbaya kutokana na tuhuma za sumu ya chakula. Chanzo kilichozungumza na tovuti ya habari ya Tuko kwa sharti la kutotajwa jina likithibitisha kuwa takriban wafanyikazi watano kwa sasa wako hospitalini kutokana na ugonjwa huo wa sumu kwenye chakula. Wafanyikazi hao inasemekana walianza kupata maumivu ya tumbo Jumanne Disemba tarehe 27, muda mfupi baada ya kuhudumia buffet iliyotayarishwa na kampuni ya upishi iliyokodishwa. Kwa bahati mbaya, mmoja wa wafanyikazi wanaodaiwa kula chakula hicho chenye sumu alikutwa amekufa nyumbani kwake siku ya leo. Kampuni hiyo, kulingana na chanzo, inafahamika na wafanyikazi wa RMS, yani Royal Media Services, na imekuwa ikitoa chakula kwa kampuni hiyo kwa muda mrefu, lakini mambo yalichukua mkondo tofauti siku ya Jumanne wakati buffet walioitayarisha ilijibu vibaya kwa wafanyikazi wengine. Nikirejelea taarifa zilizoweza kutolewa na mtu ambaye hakuweza kutajwa, wapo walioathirika vibaya na kulazwa wakiwa katika hali mbaya, wengine hawakupata hisia kali na kuruhusiwa kurejea kazini au kuondoka nyumbani, kilisema chanzo hicho. Baadhi ya walioathirika ni wafanyikazi wanaofanya kazi katika vituo vya redio na TV vya lugha za kienyeji. Sababu ya uchafuzi bado haijaanzishwa. Ilikuwa buffet, kwa hivyo huwezi kusema ni nini hasa kilisababisha shida hiyo. Chanzo kiliweza kutoa taarifa hiyo. Hata hivyo, nikiweza kurejelea taarifa iliyoweza kunukuliwa na tovuti tofauti tofauti za habari, nikinukuu kichwa cha habari hicho kiliweza kusema hivi: Several Citizen TV staff hospitalized over suspected food poisoning.